Hujambo mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye taarifa kuntu za KTN Leo Wikendi Jumamosi hii tarehe 14. Mimi ni mzima buheri wa afya Lofty Matambo na ukaribisha. Kumbuka leo kama ilivyo ada Jumamosi tuko na Wako Wapi, tunawachimba wale waliopotea, tunawaleta ili nawe waone ukiwa sebuleni. Lakini kwanza wacha tuanze na taarifa hii. Mtoto wa umri wa miezi 7 aliokolewa kutoka kwa jumba lililoporomoka katika eneo la Huruma ametoka hospitalini hii leo. Mtoto huyo Dialin Saisi Wasike aliokolewa siku ya nne baada ya jumba hilo kuporomoka. Alikuwa amelazwa katika hospitali kuu ya Kenyatta kwa wiki mbili. Ada ya hospitalini ya shilingi 30,000 ililipwa na seneta wa Nairobi Mike Sonko kabla ya Dialin kujumuika na babake. Watu 51 waliaga dunia katika mkasa huo uliosababishwa na jumba kujengwa katika hali isiyofaa.
Iko sawa.
Niko na furaha kubwa sana, ni kwa manake mtoto amekuwa nje ya mikono yangu kwa muda mrefu. Kuna wale ambao walikuwa nao lakini hawakufaulu, lakini kwa bahati ya Mungu wangu alifaulu. Mimi narudishia Mungu shukurani.
Tested, the baby is free from no any other injuries other than the bruises here, and medically the baby is fit. Therefore, she has been discharged to go back to the community with the father who is here with us. So you're aware that the mother succumbed to injuries.
Naam, tusonge mbele ambapo seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi amezindua mradi wa kuwanufaisha vijana wa kaunti hiyo kwa jina Baringo Take Off Program. Gideon ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha KANU alitoa mchango wa kibinafsi wa shilingi milioni 10 kwa minajili ya mradi huo utakaoleta pamoja serikali ya kaunti na taasisi za mafunzo ya kiufundi. Vijana wawili kutoka kila kata watafaidika na mradi huo utakaowapa wanafunzi mafunzo kama vile ya kielektroniki, uhandisi, upishi na masomo ya afya miongoni mwa mengine.
Hope and pray that when these things get momentum, yotau hii vijana wote sasa will be absorbed in these industries ambayo tumeanza. So nirani nikimaliza, hii is the first step in trying to solve that problem. This program, vile ulisema, si ya hii, we are doing it now, next year, next year, na inaenda every year, lakini tunataka evolve.
Kazi hii ambayo umeleta hapa, this initiative that you are sacrificing your own resources as an individual to support the education of our technical students is a noble idea. Is a very noble idea. It's a noble idea in the sense that this task is big.
Let's walk the talk. Let's walk the talk. Nataka kiongozi yeyote wakati tunafanya kama hii in our own capacities, kwa kibinafsi kivyetu, tufanye kidogo kidogo kusaidia vijana wetu, tusiwe tunasema.
Na tukisalia hapo hapo kwa masuala ya vijana na ufundi, mwanafunzi mmoja wa darasa la 6 kutoka shule ya msingi ya Kipkorion, kaunti ya Uasin Gishu amewashangaza wengi kwa kufanya kazi inayoaminika kuwa ya wasomi na watu waliotaalamika. Elvis Kosgei anaarifu zaidi kuhusu kipawa adimu cha kijana huyo ambaye ni fundi wa pikipiki.
So ulijiunga hapa mwaka gani?
Saidia.
Na ni kwa nini ulichagua hii shule?
Nilipenda tu ya wanafunzi.
Ni shule nzuri kwa iko karibu nawe.
Ndio simulizi anayonipa kijana huyu aliyezaliwa miaka 13 iliyopita. Alikuwa hapa kupiga bongo katika bahari ya elimu. Kama wanafunzi wengine, Kelvin Kiprotich ameketi tuli kwenye dawati hili lililobeba kila kilicho chake, tayari kuikabili siku. Hayo ni madogo, makubwa yana afadhali. Ubongo wa Kiprotich unashika kama sumaku katika somo la hisabati. Na si hayo tu, Kiprotich huwa miongoni mwa nne bora darasani.
Katika hii age yake akiwa mdogo hivi na ameshajua amekuwa na vipawa tofauti tofauti.
Anapopiga kengele ya mwisho, pengine ishara kwamba ni wakati wa wanafunzi kwenda kupumzisha fikra na mawazo, lakini kwa Kiprotich huelekeza mwili wake moja kwa moja anakopata posho. Amini usiamini, huyu ni Kiprotich ambaye hapa anachuana na vyuma pamoja na kubomoa injini za pikipiki, kazi ambayo anadai aliijua kimiujiza na akajipata kileleta. Na ili kudhihirisha amemla ng'ombe na mkia wake, Kiprotich anaturatibia hatua ya dhima anayosema alianza miaka 5 iliyopita na kazi yenyewe inafaa kwa karo.
Hii ndio nafungua sasa, hii ndio inazuia hiyo kitu.
Kwanza kwanza mimi nilikuwa naogopa hii kijana anitengeneze motorbike. Kwa sababu huyu kijana nilikuwa naona akiwa mdogo anaendesha, na kuuliza yeye, kijana unaweza tengeneza? Anasema ndio. Nilikuwa bado naogopa yeye. Lakini vile alikuja kutengeneza, siku moja kawa sawa.
Nimeongea na yeye nikamwambia mambo ya part time job sitaki, lakini nimeona haijaiathiri kazi yake ya darasa, na nimeona maybe kwa future maisha yake inaweza kuwa maybe ni engineering. Sasa ako very interested na it doesn't affect his class work.
Labda maandishi haya ya Hard Work Pays yanampa Kiprotich msukumo zaidi ya kutia jitihada katika karakana hii.
Haiwezi kanifanya niwache shule. Pesa haiwezi kanifanya nifanye shule. Bora tu mimi najua kutengeneza. Hiyo sio shida yangu. Ndio.
Licha ya mabwana hawa kujazana hapa kwa jabia kazi ya ba mdogo huyu, Kiprotich anadai hilo halimpigi mshipa.
Ningependa tu kutengeneza pikipiki alafu ni nini tu peke yake ni tumange tu ikujange nchi nyingine, iende nchi nyingine. Nitengenezange mpya mpya. Ndio.
Licha ya umri wake mdogo, bwana mdogo huyu ana matumaini makubwa kwa atafanikisha mustakabali wake. Hata hivyo, anadai kwamba atatia fora zaidi kule shuleni. Elvis Kosgei, KTN Leo, katika eneo la Uasin Gishu.
Sale Wanjala ambaye anajulikana kama James Bond wa Bungoma, aliyepata umaarufu mkubwa kwa kuning'inia katika ndege, alinusurika kifo na kumsimulia mwanahabari wetu Robert Wanyonyi hali ilivyokuwa katika anga wakati anapoendelea kupata matibabu katika hospitali. Jamaa huyu alining'inia hapo jana wakati ndege ilikuwa imetua aina helikopta na mwili wa marehemu Jacob Juma kutazamwa, lakini zaidi akasema ataning'inia pamoja na ndege hiyo kwa maana alikuwa anamwenzi sana Jacob Juma. Marehemu Jacob Juma amezikwa nyumbani kwake Bumula, kaunti ya Bungoma, lakini seneta wa Bungoma Moses Wetangula hakuwataja wauaji wa Juma jinsi alivyokuwa ametishia hapo awali. Waombolezaji walijumuisha wakuu wa CORD wakiongozwa na Kinara Odinga, Moses Wetangula na Kalonzo Musyoka walitaka serikali kuhakikisha kwamba mauaji ya Juma ama wauaji wa Juma wanakamatwa na kufunguliwa mashtaka. Alikuwa mbunge wa Lugari Cyrus Jirongo sasa alisema yuko tayari kupambana na naibu wa rais William Ruto mahakamani kutokana na matamshi yake ya Alhamisi. Familia ya Juma inataka majasusi wa kigeni kuhusishwa katika uchunguzi huo wa kifo cha Juma.
Wanasema wanafanya uchunguzi. Uchunguzi gani? Uchunguzi gani? Urongo na kweli. Manake kama wanataka wangekwenda nyumbani wakamuuliza mama alitoka saa ngapi, alikuwa amebeba nini na nini. Kwa hivyo hiyo bwana Boinnet anasema uchunguzi kwenda kumwambia kunguru huko.
Hata kama watakuwa miaka 90, you will be caught up with the long arm of the law and you'll be held accountable for this crime. And therefore, let the whole world know, dunia nzima ijue kwamba serikali ya Jubilee stands indicted. That's a legal terminology.
Parliament, The members of parliament that are here, you prepare and file a motion in parliament to create a select committee of parliament, because that is one of the ways to exert pressure on this government. Do not dismiss it.
Juma hakuwa na ukimwi. Juma ameuawa na AK-47, bunduki ambaye haiko katika mkono ya raia, lakini bunduki ambayo iko katika mkono ya polisi ya Kenya.
Kuna njama ya kuniua na wale wanataka kuniua na wajua. Na mimi nikamwambia ndugu yangu, that's a frightening information. Let's be careful. And he went and posted on his tweets the names of the people. So Inspector General akisema ya kwamba Weta na Raila na Jirongo na Jimmy Wanjigi waende waandikishe statements, that man is wasting public funds.
Naam, shukran sana. Tunachukua pumziko kwa sasa katika KTN Leo Wikendi, lakini usiondoke kwa maana kapu la KTN Leo Wikendi bado limejaa taarifa kemkem pamoja na makala. Usisahau leo tuko na Wako Wapi Juma Tutu na Kuhenza kama Sukari atakuwa nasi leo. Usiende mbali. Kwenye kibwagizo tunaangazia msemo muhini na muhiniwa, njia yao moja.
Msemo huu una maana, mhini ni mtu anayeumiza na mhiniwa ni yule anayeumizwa. Maana ya ndani ya msemo huo ni kuwa ukimdhuru mtu utafika wakati wewe pia utaathirika.
Unatazama KTN Leo Wikendi.
Karibu tena mtazamaji kwenye KTN Leo Wikendi. Hii leo kwenye makala yetu ya kila Jumamosi ya Tembea Kenya tunaangazia eneo moja katika eneo la Trans Nzoia, Crane Havens. Elvis Kosgei alizuru eneo hilo na hii hapa taarifa yake timamu.
Tayari miti mikinda na mikomavu ilikuwa hapa kutupa ualishi rasmi, huku ndege wakiimba nyimbo zao. Milima ya Cherangani ilionekana kwa umbali licha ya ukungu kupiga hema milimani. Havens Crane ambayo ilizinduliwa rasmi na waziri wa utalii Najib Balala mwezi uliopita ni eneo ambalo wenyeji wanasema kwamba lina mazingira tulivu na huvutia wageni kutoka mbali na karibu kuja kuchangamsha nafsi. Aidha, miti hii ya kiasilia imedaiwa kutoa dawa mjarabu kwa wakazi wa Trans Nzoia.
We have hosted a Hungarian ambassador a month ago na South African High Commissioner wamekuwa nasi. All governors wa Kenya wamekuwa hapa, tumewaserve, wamefurahia.
Kuna ndege ziko humu ndani na pia kuna mazingira yenyewe, mamiti ambayo iko hapa, dawa ya kienyeji tunapokea kutoka hapa pia iko humu ndani.
Pengine ni muhimu kutaja majina haya yaliyotundikwa kwenye bamba ya mazege haya. Governor's Tent na Ibis Tent ni miongoni ya majina ambayo yana historia pevu iliyofiche.
Very serene. Serenity is on a high note na ni mahali unaweza relax bila wasiwasi wowote. Hakuna kelele ya magari, hakuna moshi, hakuna watu kupiga kelele. Ni mahali pako sawa.
Haswa wale ambao wamekosa kazi, hawakukuwa na kazi, wengi wao tumeajiri hao hapa, wamefurahia.
Huku magavana wakidaiwa kutabaradi hapa msituni mbali na kaunti zao. Aidha, majina mengine yakinasibishwa na enzi za ukoloni. Na kwa kuwa penye wazee hapaharibiki neno, mzee huyu alituonesha kifaa hiki ambacho anadai walikitumia enzi za kupiga densi na kusikiza nyimbo kwa ustaarabu.
Kabisa, guza tu kidogo, guza guza tu ni kama una
Hali kadhalika akatupa anayofahamu Kuhusiana na eneo hili la Havens Crane. Vilevile hoteli hii ya kifahari hutumika kutoa malazi kwa wasafiri waliokwama njiani, jambo ambalo ni afueni kubwa.
Nakaribisha wageni wa kila aina, both from local na from any other corner ya Kenya.
Kila unapobembea kwenye kifaa hiki, wenyeji wanasema kwamba usipopewa raha, basi raha unajipa mwenyewe. Hata hivyo, wageni kutoka maeneo mbalimbali huja katika maeneo haya kutangamana na hata kujivinjari. Elvis Kosgei kwenye makala ya Tembea Kenya, KTN News, katika kaunti ya Trans Nzoia.
Timu ya raga ya wachezaji saba Shujaa imejikatia tiketi ya robo fainali katika mkondo wa Paris ambapo itapambana na wenyeji Ufaransa hapo kesho baada ya kuwalaza Ureno hapo jana. Shujaa walichukua ushindi wa alama 22-7 dhidi ya Urusi kisha ikapoteza mechi ya mwisho ya makundi kwa alama 19-17 dhidi ya New Zealand. Naam, wanasema ulimi hauna mifupa, kuna wakati huteleza, sio? Faith Kipyegon aliandikisha rekodi ya kitaifa baada ya kushinda mbio za mita 1500 katika mkondo wa pili wa mashindano ya msururu wa Diamond. Naam, kwingineko Benjamin Mosha alifunga bao la pekee lililowapa Muhoroni Youth ushindi dhidi ya AFC Leopards na kuendeleza msururu wa matokeo duni kwa Ingwe. Katika mechi nyingine, Tusker FC wamechukua ushindi wa bao 1 bila jibu na kusalia kileleni mwa jedwali. Na mtazamaji kwa kutazama taarifa za KTN Leo Wikendi, nikikuletea hizi taarifa pamoja na mtangazaji wetu wa lugha ya ishara William Sila. Kwa sasa tutachukua pumziko kidogo, lakini katika KTN News tutakuwa na hawa wageni wetu wa bandi hii ya jazz na kuhenza kama sukari, ndio wimbo ambao tutaangazia na nyingine nyingi. Juma Tutu yuko studioni katika Wako Wapi. Endelea kutazama KTN.